Kwamba unataka kuniambia ni kwa nini Watanzania waliamua kumuita rais mama?
Huyo aliyepo.
Yes. Tunazungumzia rais tuliye naye.
Lakini hilo jina naona limetrendi sana la mama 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 mama.
Sasa ni kwa watu wengi watalichukulia easy, lakini ukianza kuliangalia sasa, kulianalyze kijasusi, unaweza ukabaini vitu vingi ndani yake.
kwa sababu labda
Mama ina maana kisiasa, mama ina maana kisaikolojia, sio umenipata? Mama ina maana kijamii, mama ina maana kisiasa, na kisiasa nimeshasema, I think. Sasa tunapozungumzia mama kifasihi, figurative language yake, tunakuwa tuna portray nini kifasihi? Sasa tukizungumza tu kwa mantiki ndogo ya kifasihi, tunapozungumza mama, kwamba mama ni mtu anayeweza kufikika kirahisi.
Okay.
Sasa ili wewe rais tukuondolee power, lazima tukutengenezee jina ambalo linafanya sisi tukufikie kirahisi. Tukuite mama na wewe unafeel kama sisi ni watoto wako.
Kumbe ile ni presidential institution.
Sasa yule si mama, yule ni kiongozi wa taasisi. Ingekuwa mimi ndio msemaji wa serikali, ningepiga marufuku watu wasimuite rais mama, wamuite rais, kwa sababu hata waziri mkuu wa Uingereza Angela Merkel hajawahi kuitwa mama Ellen wa Liberia hajawahi kuitwa mama.
kabisa. Queen Elizabeth
hajawahi kuitwa mama. Margaret Thatcher hajawahi kuitwa mama, na wote walikuwa ni viongozi wanawake.
Lakini kulikuwa kuna rais hapa Joyce Banda
hajawahi kuitwa mama. Si umenipata?
Kuna rais mwingine kaja hapa, lakini hatusikii kuwa ni mama.
Hajawahi kuitwa mama. Umenipata vizuri? Kwa unaposikia wanasiasa wanamsaiti kiongozi jina la awali, lazima ujue hapa wanamchezea kisaikolojia. Wanamanipulate ili waweze kumfikia kirahisi.